Na tumeona post ya imetrend sana siku ya jana na leo pia ni ya P-Funk Majani. Brother kwenye industry ya muziki bana. Majani bana ameamshiwa dude sana na mashabiki. Wamemwataki like noma noma. Ile screenshot ya shabiki yake bana kuhusiana na post kumposti Rapcha. Majani bana amemuomba Diamond amposti Rapcha. Uliona ile, sitaki kuisoma sana lakini what's your take kwa ambacho kimetokea na watu wanavyomwattack Majani?
Niliona.
Unaona kama vile ni shobo. Sorry to say this, lakini inabidi niseme unaona kama shobo, lakini pia amewajibu sana. Amewajibu kadri ya uwezo wake, lakini nikawa natamani kusikia Master umechukuliaje ile?
Sielewi kwa nini watu ni kweli bwana, mi niliona ile post jana usiku, nikasoma baadhi ya comments, nikaona mbona ziko negative, umeelewa eh? Yaani Majani, what Majani was saying ni kwa ufupi kwamba sikiliza, wewe tayari you're a giant. Yaani unajua ile kwanza ni heshima, wewe tayari uko huko juu, saidie dogo lako kidogo afike angalau hata hapa. Hiyo ndo kauli, umeelewa? Sasa jinsi watu walivyoichukua kwamba acha shobo sijui nini na nini, sijui alikuwa anasema tu bana, msaidie msaidie, kwa sababu mwisho wa siku Nasibu ni mtu ambaye amesema kwamba anapenda kuwasaidia vijana ili nao wanyanyuke, kwa sababu yeye ameshakuwa giant, umeelewa? Kwa hiyo kwake yeye sio kitu kibaya, umeelewa? Sio kwamba amesema mnyanyue mpaka afike level yako mshindani, hapana, amesema mnyanyue. Unajua Nasibu sasa hivi akipost hivi, of course Nasibu mwenyewe unaweza kutoka kaangalia kaona bila hela meyusho, lakini yeye alishasemaga kwamba yeye ana moyo wa kuwasaidia wasanii ambao wana vipaji ili nao wainuke. Kwa hiyo yani ile kumposti, lakini sasa naomba tuongee ukweli, akishamposti Rapcha, you open a whole, wazungu wanasema a can of worms, kwa sababu utaanza kuambia mbona fulani hujamposti, mbona ulimposti Rapcha, la, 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 yani itafungua mambo mengine, matatizo mengine. Kwa hiyo hata kwa mimi ningekuwa Nasibu nisingeposti, kwa sababu ukishamposti huyo italeta matatizo mengi sana, kwa sababu yeye mwenyewe ataambiwa kwa nini huyu, lakini kwa nini sio fulani, fulani ana kipaji, fulani ana kipaji. Kwa hiyo yani ni tricky kidogo hiyo, umeelewa? Lakini sio mbaya kitu alichoomba Majani kwamba bwana, kama ulivyoongea basi mnyanyue na huyu, lakini na yeye mwenyewe akiposti atafungua milango mingine.
Yeah, kwenye moja kati ya watu ambao nimewajibu nimeona hiyo comment nadai kwamba mtu mwenye zaidi ya 12.4 million followers akipost ni kitu kikubwa pia. Nafikiri ndio ilikuwa maana yake zaidi. So japokuwa watu hawajamuelewa kabisa, yani kiukweli watu wamemind wanasema si ndio tumeifikisha trending namba 1. Why to beg kwa mtu ambaye hajafanya support yoyote? So tuache sisi na jambo letu tumfikishe King of 19s afike kule juu.
Mbona watu wameichukua personal hivyo? Sijaelewa, yani sijaelewa. Of course, yani watu wameichukulia personal sana, lakini vile vile wengine wana point valid. Unajua vile vile hizi ni biashara, kuomba mimi kwa sababu kama ningekuwa nasaidia kumnyanyua hivi hivi tu sawa, lakini namnyanyua ile akapige hela. Unajua kuna vitu vingi lazima mfikirie kwa upande wa na Diamond vile vile. Unaelewa eh? Hiyo ni biashara. Wao wanafanya biashara. Umeelewa? Sasa vile vile mimi nitajiuliza, unavyoniomba mimi ni umeelewa? Afadhali hata tungeongea biashara kwamba bana sisi tumemfikisha mpaka hapa, tunahisi kwamba wewe ukifanya hivi na hivi tukimfikisha pale sisi tutapata na wewe chochote kile. Umeelewa? Angalau ingekuwa a business proposition. Lakini kwenye biashara unaomba bure, yes, sijui bwana, sijui.
So brother kaka teleza.
Kama vile namthrow under the bus kweli. Sorry. Pole bwana. Sorry. Kweli kwa sababu hii ni biashara.
Platnumz hajajibu juu.
Asijibu, na akijibu yeye mwenyewe ataingia kwenye matatizo, kwa sababu sasa hivi hana kosa lolote. Lakini hii ni biashara, huwezi kuniomba mimi nikusaidie kwenye biashara bure. Yeah, kwa sababu sawa nitamposti, sawa mtaenda kufanya vizuri, what's in it for me? Au kwa sababu nina hela tayari? Hapana, nina hela kwa sababu mimi ni mfanya biashara ya mwisho wa siku.
Sawa bana. Hivi mitandao ya kijamii inatumia ama ina play part gani kwenye maisha yako wewe? Inakuchukulia asilimia ngapi ni mitandao ya kijamii?
Hamna. Kwenye kulima sihitaji, kwenye construction mwaka huu uliopita ndo kuna watu vijana wakaniambia, Jay, jaribu kufanya kuingiza hata hii mambo yako haya ya ujenzi kwenye mitandao ili uweze kupata wateja. Hii ni platform ambayo ukiitumia vizuri. And guess what? Imesaidia bana. Vibaya sana, vibaya sana. Mimi nilikataa. Lakini kabla ya hapo social media ilikuwa haina faida yote kwangu mimi. Ndio maana unaona hata siko busy kivile kwenye social media, kwa sababu mimi ni Mchaga. Kitu chochote kama kiniingizii hela Sikihangaikii. Hapana.
So unahisi kwamba ulichelewa kidogo kuingiza, au sio?
Kwenye upande wa kampuni, lakini mimi kama mimi, kwa sababu siko kwenye entertainment business kivile, kwenye my personal page hainisaidii. Then inanisaidia tu, mi napenda sana kuchat na watu ambao wananifollow sana.
Naona unajibu sana comments.
Sina watu wachache. Sasa milioni 11, milioni 14 ni wengi sana. Ukisema uanze kuchat nao utakuwa ufanye kazi nyingine. Mi ninao wachache tu, 300,000 kama kwenye Insta. Kwa hiyo na uwezo wa kuchat nao, wananipa mawazo, wananikosoa. Yaani mi najifunza mambo mengi sana kutokana na kuongea na watu wengi. Kwa hiyo mimi I more enjoy Instagram na Facebook. Twitter ni watata sana, ni wajuaji sana. Yaani Twitter kila mtu ni profesa, kila mtu ana degree, kila mtu Twitter sipapendi kiivo, lakini Facebook na Insta ni sehemu nzuri sana ya kuchat na watu.
Ukifungua tu Instagram, mtu gani ambaye huwa utoki lazima umwangalie ndio utoke?
Insta? Ah, sina. Nina I follow mpaka nyinyi kwenye na follow accounts kwa ajili ya information. Basi. Kwa sababu mwisho wa siku ni muhimu sana kuwa informed. Umeelewa? Kuna zile page ambazo ni serious news, kuna zile page ambazo ni mambo yetu, unaelewa? Kwa hiyo mimi napendaga kusoma vyote kwa sababu information is important. Sasa ziko nyingi na kweli nikiamkaga asubuhi no, jioni ndo napendaga kuangalia, kitu fulani kimetokea ya basi.
Hivi kuweka maisha mtandaoni kwa watu maarufu kama kina nyinyi na wengine pia, zipi nyinyi kati ya faida na hasara?
Mi sioni faida yake. Sikiliza, mahusiano kati ya mtu na mpenzi wake mkiwa wawili ni magumu. Yaani ni magumu. Yaani mkiwa hawa mtu mbili ni magumu brother. Hawa wana fake lifestyle, best bay, love like never before. Huo ni uongo. Huo ni uongo tena. Hao ndo wako kwenye matatizo, wanataka kutuaminisha. Mapenzi ni magumu.
Mtu anaweza kawa na posti kumbe wamenuniana.
Waache uongo bana. Kwa hiyo nachosema ni hivi, it's hard mkiwa wawili tu. Sasa ukiongeza na watu wengine 500,000 milioni, my brother. Ndio maana wengi, hata sio hapa tu Tanzania, hata Ulaya ukiona wengi, yani Jay-Z mwenyewe na Beyonce, yani ilibidi Jay-Z ajirekebishe. Wewe fikiria na mabilioni yake. Ilibidi afight kweli kweli. Umeelewa? Lakini sasa hivi kama vile kidogo, yani Beyonce anamwangalia angalia kama vile okay, lakini bado ukiona bado hamna ile la vida vile kama ya mwanzoni, kwa sababu it's hard, yani kuwa na mpenzi wako ni ngumu, umeelewa? Sasa ukianza kuleta na maoni ya watu wengine, hamwezi kulast brother, mimi nakwambia hamwezi kulast.
So, umewahi kupublish kitu yani kwenye mtandao then ukawa disappointed ama ukajilaumu kwa nini niliweka hiki kitu?
Si kwa haraka haraka hapana, kwa sababu mimi mwenyewe kuna vitu navipeleka kule, lakini kuna vitu naona kabisa hamna haja ya kuvipeleka kule. Kwa hiyo naangaliaga kabisa. Tena mahusiano ndo ukiangalia page yangu, yani mimi na mambo yangu ya shaa na posti mara chache sana. Labda mimi sana sana watoto. Watoto na watoto wenyewe nimeanza kwa posti baada ya wameshakuwa wakubwa. Kwa sababu niliwaambia walikuwa na Instagram account tangia walivyokuwa wadogo. Sema niliwaambia wekeni private. Unajua mtoto akiwa mdogo hawezi kupambana na masuala ya nani ya social media. Kwa hiyo anatakiwa tu kuwaruhusu wale watu ambao kama washikaji zake na watu ambao umeelewa. Walivyofika 18, yule wa kwanza alishakuwa 18 akaenda yuko yeye yuko nani, hayuko private tena. Huyu wa pili hayupo private tena. Huyu wa mwisho ndo bado yuko private. Yeah, kwa sababu hawako tayari mentally kudeal na mambo ya social media.
Sawa, Mei 4 ilikuwa birthday ya mtoto wako Nakia, au sio? Na Mei 8 ikawa birthday lunch bana, umeona eh? Ikawa kitu kizuri sana. Comments zikawa nyingi sana baada ya kumposti, sawa eh? Kuna jamaa akasema, kwani bro kuna uhusiano gani kati ya kuwa producer na kuwa na watoto wakali hivi? Umeona, huku master huku Majani. Ngoja nijifunze kutengeneza beats. Umeona, ukawa umecheka sana na vitu kaa hizo. Ukogo proud na uzuri wa watoto wako na fresh kila kitu?
Yeah, niliona hiyo comment nikacheka sana. Alafu sikumjibu. Sasa sisi ma producer tunajua kufanya mixing. Tunajua tuna mix na wadada gani ili tupate mixing kali. Biti hatu mixi mixi tu. Tu mixi mixi tu. Hamna bwana, natania. Sijui mimi ni bahati tu, ni bahati lakini nitaka nimjibu hivyo kwamba bana sisi hatutoagi biti hivi hivi. Tunaangalia tunafanya mixing kivipi.
Kwani mzee wangu unazingatia vitu gani kipindi una select hawa kina mama zao?
Hamna huyo au huyo hata sikupanga, yani mama yake tulikutana, mama yao tulikutana tu kipindi hicho tukapendana mpaka tukafunga ndoa. Ndio hiyo ndoa anasema P-Funk ndo alisimamia. Haya ndo matunda hiyo ndoa, lakini baadaye kwa bahati mbaya, unajua tulikuwa vijana, tulikuwa wadogo sana baadaye, lakini sasa hivi angalau tuko sehemu nzuri, tunalea watoto, tunaongea, na namshukuru Mungu. Lakini bwana tulipitia mengi, lakini
So
mixing ilikuwa kali kama unavyoona.
naona biti zina hit hizi zote hit.
Mwezi ujao mtaona mixing yangu mpya.
Mixing mpya.
Ya mimi na Sha mtaiona.
Naona naiona.
Kwa sababu bado hatujamuonyesha sura.
Nimeona mkono wa Naibela. Ni Abela by the way. Sawa sawa. So hapa hapa pia nikibaki. So Master J ana jumla ya watoto wangapi?
Wanne sasa hivi. Ukihesabu kwa sababu wale wengine wana mama mmoja, kwa hiyo wako watatu, alafu mmoja na Sha. Yeah. Wote wa kike. Yaani mi full wote wa kike. Yaani mi na ng'ombe, mi hapa sihitaji hata NSSF, na ng'ombe wa kutosha, cheki weupe huo.
Sema kuna baadhi wanakuwa kama vile na wasiwasi hivi, yani kuona sijui inakuwaje labda kupata mtoto wa kiume, watu wanahisi kwamba ndo unyama sana, yani ile kona. Wewe unakuwa proud pia.
Mimi unajua mama yangu mimi sana sana nilikaa na mama kwa sababu mama alipataga kazi nje, kwa hiyo sisi tukaenda naye hivi. Kwa hiyo mzee alibaki Tanzania. Kwa hiyo nimekaa sana na mama. Kwa hiyo fikra zangu mimi ni tofauti sana. Mi mtoto ni mtoto tu. Yeah, najua tena Wachaga mi na lawama nyingi sana. Bana, kwa nini ung'ang'anii upate mtoto wa kiume? Hapana, mi naamini mtoto ni mtoto. Tena watoto wangu hawa namshukuru Mungu sana. Unajua wanajiheshimu, fighters, kama kusoma wanasoma vizuri na wanafanya vizuri. Kwa hiyo mi hata si miss kuwa na mtoto wa kiume. Unaona, kwa hiyo kama huyo kama Sha, yani huyo hapa ametoka wa kike, watu wengi wakifikiri kwamba ningekuwa disappointed, yani wala hamna kitu. Fresh ka fresh.
Jiandae kwa biti lingine la nne ili la tatu.
La tano.
La tano.
Brother, school fees.
Sio poa.
School fees naumiza. School fees naumiza.
Sio poa.
Sijui tutaona.
Sawa bana. Kila time ukiwaposti watoto wako, hizi comments zinakuwa nyingi sana pia. Hata katika hili chapisho la Mei 8 pia kwenye birthday lunch na mtoto wetu bana, mdogo wetu na Key, watu walikuja na comment. Kuna jamaa hapa akasema kwamba kaka, kuwa makini bana, kuna jamaa anajiita chui siku hizi yeye anakamata swala tu. Afu ukamjibu ukasema vijana wenye tabia za kishetani wapo tu buda, Mungu atamsaidia.
Ni kweli, ni kweli. Mamangu aliniambia tangia zamani, aliniambia sikiliza, maadili mtoto unaanza akiwa mdogo mdogo. By the time ana miaka 10 mpaka 12, kama hujafanya ndo imetoka hiyo. Hiyo ndo imetoka, yani hiyo ndo imetoka. Kwa hiyo sisi tulijitahidi sana, kwa sababu baada hapo atakuwa anafanya maamuzi yake yeye kama yeye sasa. Sasa kama wewe kama mzazi ulifanya kazi yako, usipoplay huko usije ukamlaumu mtu baadaye. Kwa hiyo watu kama chui wapo tu, kazi yao ni kuwinda. Kwa hiyo kama wewe kumwandaa mwanao ni kweli lazima utaumia. Kwa hiyo mtoto lazima apate kwanza msingi kutoka kwa wazazi wake, sio shule. Unajua kuna wazazi wetu wanasema hii shule siipendi, yani mwanangu anavuta bangi kwa mfano. Shule ni syllabus, maadili, values and beliefs, mzazi, hiyo ni kazi yako. Kwa hiyo mimi ndio maana kama unaona hapo yuko open kwenye Instagram, najua anakutana na mengi sana, lakini I'm hoping kwamba mimi na mamake tumefanya kazi juhudi, yani juhudi zetu zilikuwa za kutosha ili aweze kufanya maamuzi mazuri.
Foundation huku chini bwana engineer umeweka vizuri.
Sasa sijui, ngoja tuone, ngoja tuone. Kwa sababu bado sasa si bado, lakini yule mkubwa, yani wanaruhusiwa obviously Wanaruhusiwa kuwa na boyfriends, hivyo ni vitu vya kawaida. Of course. Sasa utablock kweli hivyo vitu? Lakini anatakiwa kufanya maamuzi fulani hivi. Unajua hata akisema kwamba huyu hapa ndo nitakuwa naye, kama ulimlea vizuri itakuwa choice nzuri. Sio kama kweli naweza kusema sio kama chui jamani, chui si binadamu. Chui si binadamu.
Sema ulijibu kinyonge sana hii. Mungu atamsaidia.
Mungu atamsaidia kwa sababu kiukweli hawa kina chui wanakuwaga very romantic by the way. Bana, wanagia nyingi sana. Kwa hiyo hata kama mtoto umempa misingi mizuri, kuna kuteleza. Of course. It is not, sio 100%. Ndio maana nilivyosema Mungu atamsaidia. Yaani nilikuwa namaanisha hivyo hivyo. Kwa sababu mzazi unafanya juhudi zote, alafu unamuomba Mungu. Kwa sababu jamani, nyie vijana nyinyi wa siku hizi nyinyi. Noma sana bro. Kwa hiyo nasali, naomba niseme ukweli, I'm not sure kwamba niko comfortable. Nasali tunawaombea kila siku. Yeah.
Mmoja kati ya brothers ambao aliwahi kuzua gumzo sana mitandaoni kuhusiana haya mambo ya watoto ni brother yetu bwana Gardner G Habash. Aliwahi kutamka live kwamba yeye hatamani kabisa mtoto wake Malkia bana atembee na wanaume wa size yake. Akasema mimi na prefer zaidi sugar daddies kwa mtoto wangu. Umewahi kukaa chini ukawaza, yani ukawaza kumselect mwanaume wa aina fulani au type fulani kwa watoto wako wa kike?
Hapana. Decision ya kwao. Mi si ndio maana nasema hivi, I hope kwamba watafanya tu decision nzuri na nawasali basi. Lakini mtoto bana anaweza kukuletea mtu yoyote. Unaelewa eh. Kwa hiyo yeye kaongea hivyo kama mzazi, huo ni mtazamo wake. Mi sikubali nao. Sikubali nao. Lakini hajavunja sheria yoyote, ni sawa, ni mtazamo wake kama mzazi. Kwa hiyo he's entitled to his opinion. Mimi watoto wangu wako free kumchagua mtu yoyote ambayo who makes them happy. Yeah.
Kitu gani huwa hakimshtui Master J kwenye maisha yake yote? Yani fanya chochote kile lakini siwezi kushtukwa na hili. Ushalizoea miaka yote.
Matusi. Yaani naomba niwaambie mnaponitukana kwenye social media. Lakini kuna watu, yaani mtu halali eti anakosa usingizi, anakuwa stressed. Mimi unanitukana hunijui, sikujui. So sielewi, yani wewe una logic gani huko uliko, especially kwenye BSS. Najua matusi nyinyi kwa sababu wenyewe watu, yani natukanwa. Lakini nimeshazoea huu mwaka wa 11 tumefanya. Kwa hiyo mimi hiyo hainishtui kabisa. Kwa hiyo mnavotukana, afadhali hata uje na hoja unishauri vizuri. Mimi nasikilizaga sana. Kwa sababu hamna binadamu anajua kila kitu. Kuna mtu hawa fans, kuna watu, kila mtu anajua kitu ambacho mimi sikijui. Mimi ndio maana napenda kuchat nao. Unajifunza kwa huyu, unajifunza kwa yeye. Lakini ukianza na matusi, mimi nakushangaa sana na matusi yako hivi. Kwa hiyo hicho hakinishtui.